Sparkle for music.
Ukiona tumekaa sana kimya, basi ujue kwamba kuna mipango inasetiwa. Wanasemaga kwamba ukimuona kobe kainama, basi ujue anatunga sheria. Sheria zenyewe ndo zipi? Sheria zenyewe ndo hizi hapa. Mabibi na mabwana, welcome to the show. Hii hapa ni Star Buzz ya DULCAN TV. Na Background Music unaisikia hapo ni yake Dully Sparkle, track inaitwa Mistake, akiwa amemshirikisha Hazard humo ndani. Anatisha kinoma noma, na leo tuko naye ndani ya Star Buzz ya DULCAN TV. Alipotea, mashabiki zake walijiuliza maswali mengi sana, Dully Sparkle kaelekea wapi? Mbona this time around haonekani? Lakini sasa muda huu rasmi anakuambia kwamba Dully Sparkle alikuwa amejificha chimbo moja makini sana na analeta vitu bora zaidi. Ni kipi ambacho kitajiri? Ni kipi ambacho ataweza kufunguka? Tupo naye ndani ya Star Buzz ya DULCAN TV, ataenda kuelezea kina geubage kuanzia mwanzo hadi mwisho. Dulcan_OG, we got the Optimist, man of the psych, upcoming one, that's my ID, that's my identification, Instagram Dulcan_OG. I'm your host, niko hapa na kila kitu kitakuwa fresh zaidi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Cha kuendelea ni kuendelea kusikiliza moja kwa moja Star Buzz ya DULCAN TV. Tupo na Dully Sparkle, huyo hapa anaenda kufunguka moja kwa moja. Oh, Dully Sparkle, inakuwaje mzee wangu?
Kama kaka, vipi?
Kama kawa hapa katikati ulipotea sana, mashabiki zako wakajiuliza this time around Dully Sparkle hatumuoni, kenda wapi, anaondoka bila taarifa, kulikuwa na nini hapo katikati mzee wangu?
Da, ni ile hali ya kujaribu kutafuta vitu vizuri ambavyo vitawapendeza mashabiki. Pia unajua ni kazi ambayo inahitaji kutengeneza kitu cha utofauti.
Umesema kwamba kuandaa kitu kizuri inahitaji muda ili mradi mambo yaweze kukaa fresh zaidi. Sasa mashabiki zako walikuwa wanajiuliza sana, Dully Sparkle kapotea wapi, wanataka kufahamu kwa kina zaidi. Mimi nikasema sio mbaya sana, mwanayetu Dully Sparkle tuko naye hapa tuweze kujua kwamba mashabiki zake wana shauku ya kufahamu alienda wapi, mbona alipotea kwa muda, na this time around tuko na wewe hapa ndani ya Star Base, inabidi ufunguke moja kwa moja mzee wangu, ili wale mashabiki zako ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na wewe waweze kupata majibu hapa hapa mzee.
Nipo ready kaka.
Tukianzia mwanzoni kabisa, Dully Sparkle, ukimya wako ulikuwa unamaanisha nini? Kwa nini ulikaa kimya kwa muda bila kutoa taarifa yoyote?
Mimi binafsi naamini kila ukimya huwa una sababu za msingi, na msingi wangu mimi naweza kusema kwamba msingi wangu ulikuwa ni mzuri, ambapo nilikuwa ninajaribu kutafuta kitu ambacho kitakuwa kizuri kwa mashabiki.
Ile kupotea ghafla binivu, yani bila kuwa na taarifa zozote, tuseme kwamba ulikuwa unalinda brand yako ama ulikuwa unalinda ile mioyo ya mashabiki zako kwamba waendelee kukufuatilia zaidi, ama kulikuwa na nini hapo katikati ulichokifanya hadi kuweza kuwa kimya bila kutoa taarifa yoyote?
Binafsi naweza nikasema kwamba nilikuwa nalinda mioyo ya watu wangu, pia naweza nikasema kwamba nilikuwa nalinda hata jina langu, kwa sababu nahitaji kutoa kazi ambayo itakuwa yenye hadhi na mimi pia, ambayo mashabiki nitakapoitoa wataifurahia.
Wakati Dully Sparkle umekaa kimya sana, mashabiki zako walikuwa wanajiuliza this time around Dully Sparkle kaelekea wapi, mbona hatumuoni, hajatoa taarifa yoyote. Sasa swali ni kwamba ulikuwa na mikakati yoyote ambayo uliweka kwamba nitakaa kimya bila kutoa taarifa yoyote, ama na wewe ilitokea tu kama surprise vile ikawa nje ya uwezo wako that time, na ndio maana ukaamua kwamba niwe tu kimya bila kutoa taarifa, au ni mikakati uliyoiweka?
Ilikuwa naweza nikasema kwamba ulikuwa ni mpango, ilikuwa ni nia yangu, kwa sababu siwezi kusema kwamba kazi hazikuwepo, kazi zipo mpaka sasa hivi, kabati langu limejaa, lina vitu vipya, lakini sasa wakati wa hizo kazi kutoka bado. Kwa hiyo mashabiki, mimi ninachokiona hapo, waendelee kunipa sikio, soon nitaleta kile kitu ambacho nilikuwa nimekificha kwa muda mrefu.
Dully Sparkle aliniambia kwamba ili mradi kitu kiwe bora zaidi basi ni lazima kinahitaji muda na pia mikakati ambayo iko fresh sana. Sasa mimi nakuuliza kwamba muda huu uliokuwa kimya hapa katikati, kuna kitu gani ambacho umejifunza kitaongeza kitu kwenye muziki wako? Yaani kwa maana kwamba kitu gani umejifunza kuhusiana na career yako hii ya muziki?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kuwa kwamba sanaa ni kazi, lakini kuwa kioo cha jamii ni kazi nyingine.
Ukimaanisha nini hapo Dully Sparkle? Kwamba wengine hatuelewi kwamba kuwa msanii ni kazi, lakini kuwa kioo cha jamii ni kazi nyingine. Wengine ambao hatuelewi sisi kama mashabiki zako ambao tunakufuatilia, tunahitaji utufafanulie zaidi kwamba unamaanisha nini ukisema hivyo.
Kuwa katika sanaa, tasnia ya sanaa ni kazi, lakini Kuwa kioo cha jamii ni kazi nyingine ya ziada.
Umesema kwamba this time around kuna project nyingi sana zipo kwenye mikakati na kila kitu utakiweka kiende bora zaidi, ili mradi mashabiki zako waliokumisi kinoma waweze kupata kila kitu ambacho kitakuwa bora zaidi. Swali ni kwamba mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako? Kuna ladha gani mpya ambayo unakuja nayo, ama ni ladha ile ile, au tumtarajie Dully Sparkle mwingine kabisa tofauti na yule tuliyomzoea?
Mashabiki wategemee radha ya kitofauti sana, tofauti na ile waliokuwa wameizoea. Naweza nikasema bado ni siri ya kambi. Wakati utakapofika wataweza kuelewa kila kitu nilikuwa namaanisha nini.
Wakati uko kimya, mashabiki zako walikuwa wanajiuliza sana Dully Sparkle yuko wapi, na uliondoka bila taarifa. Sasa hivi umerejea na unasema kuna project mpya ambazo unazileta, japo bado project hata moja hatujaisikia. Hii haijaathiri chochote kile kwenye sanaa yako ya muziki pamoja na brand yako kiujumla, kwa mashabiki ambao walikuwa wanakufuatilia sana?
Hapana, nahisi naweza nikasema kwamba mapumziko yangu yalikuwa ni sahihi, kwa sababu ukizungumzia kazi bado nina kazi nyingi sana katika kabati langu. Pia ninahisi ni kutafuta tu kazi, kitu kizuri zaidi ambacho kitapendwa na watu.
Dully Sparkle anasema kwamba hajaathiri chochote kile kwenye muziki wake kwa sababu hadi sasa hivi nyimbo alizotoa bado zinaendelea kutrend sana. Sasa bwana Dully Sparkle, shabiki zako ambao wanakusikiliza sana wakitamani kujua kitu cha kipekee sana kutoka kwa Dully Sparkle kwenye gemu yake ya muziki ni kipi, wanatamani sana kufahamu. Wakisikia kwamba huyu ni Dully Sparkle, basi kuna kitu fulani hivi cha unyama ambacho kinapatikana kutokea kwake, msanii mwingine yoyote hapa Bongo hana kabisa.
Binafsi mimi kitu ambacho ninacho ambacho ni tofauti na wasanii wengine, ni naweza nikasema kwamba mimi ni msanii ambaye naishi na kila mtu, alafu kitu kingine msanii wa jamii ambaye ambapo najua kuishi na watu vizuri, yani naishi kama watu wengine, siishi kama msanii.
So Dully Sparkle anakuambia kwamba yeye hajikwezi sana, kwa maana kwamba eti ni msanii mkubwa, hataki kuongea na mashabiki zake ama watu wake wengine. Hiyo yeye hana, yeye ni msanii wa jamii, anaongea na kila mtu. Dully Sparkle bana, nilikwambia unatakiwa ufungue kila kitu, mashabiki zako wanatamani kujua. This time around umesema unarejea kwamba na project mpya na kali zaidi. Swali ni kwamba ni project gani ambazo unarejea nazo this time?
Yeah, of course mashabiki watarajia vitu vizuri sana kutoka kwangu, kwa sababu huu wakati nilipokuwa kimya nilikuwa nikiandaa vitu vizuri ambavyo vinapendwa na watu, na naamini pale nitakapoanza kuviwasilisha watavutiwa navyo.
Dully Sparkle umesema kuna project nyingi sana hapo katikati. Sasa tunataka tujue kwamba collaboration zipo na zenyewe, na kama zipo ni akina nani, tuweze kuwafahamu mapema, tujiandae kwamba Dully Sparkle featuring mtu fulani bana atakuwa ametisha kinoma noma, ama ni siri ya kambi mzee wangu?
Collaboration zipo nyingi kubwa sana za wasanii wakubwa ambao wapo muda kidogo kwenye game. Pia hizi, yani in short collaboration zipo, lakini siwezi kuziweka wazi kwa sasa.
Thanks for your time sana Dully Sparkle, umeweza kutisha kinoma noma kupitia Star Buzz ya DULCAN TV na wale wote ambao wamekusikiliza. Natumaini watakuwa wameenjoy na wameweza kujibiwa maswali yao yote ambao walikuwa wanauliza kwenye maelezo yako. Umeenda straight kabisa na umeelezea kila kitu ambacho kilikuwepo.
Shukrani sana. Thank you bro.
Mabibi na mabwana, tulifungua wote kwa pamoja na sasa hivi ni muda wa kufunga. Sasa tunamaliza Star Buzz ya DULCAN TV kwa sababu tulikuwa naye Dully Sparkle na tulihitaji tuelezee kila kitu hapa katikati, alipotelea wapi, na ameweza kufunguka moja kwa moja kupitia Star Buzz ya DULCAN TV. Dulcan_OG tulikuwa wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Gananita the Optimist, a man of the sake upcoming one, that's my ID, that's my identification. Instagram Dulcan_OG niliongoza na kucontrol kila kitu kiko fresh. Nadhani umeweza kumsikia Dully Sparkle mwenyewe, na mimi na sign out. See you next time. Dulcan_OG, I was here.
Hello my baby, ukimwona mtu mzima analia, ujue kuna vitu vimemzidia.